الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وسلم هو وعلى آله وأصحابه ومن سلك منهجه واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mazilna natahaddath an khairi nnasi, tungali tunamzungumzia mtu mbora mbele ya Allah, khairi nnas inda Allah, mtu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumeshaona kipengele cha kwanza kwamba mtu bora mbele ya Allah, mtu ambaye ana heshima na taadhima mbele zake Allah, anfa'uhum linnasi, ni yule mtu ambaye ana manufaa, yule mtu ambaye ananufaisha watu, yule mtu ambaye watu hupata fadhila nyingi kupitia yeye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii akaendelea kutoa ziada katika kuonyesha matendo bora, matendo mema, yale ambayo yanamfanya mja kuwa na heshima na taadhima mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na akaanzia kusema kwamba sururun tadkhuluhu ala muslimin, ni furaha unayoiingiza katika moyo wa Muislamu, yule ambaye huzuni imetanda kwake, yule mtu ambaye hana furaha, hawezi kucheka tena, halafu wewe ndo unakuwa chanzo, unakuwa sababu ya yeye kufarijika, unakuwa chanzo ya yeye kuwa na amani na furaha ndani ya moyo wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea, au takdhi anhu daina. Na kitu kingine ambacho kinaweza kikakufanya wewe mja kuwa na heshima, kuwa mtu bora mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, taqdi anhu daina, unaweza ukamlipia Muislamu mwenzako deni. Muislamu mwenzako huenda ameelemewa na deni hili likamfanya kukimbia nyumba yake, likamfanya kukimbia mkoa wake, likamfanya kukimbia hadi nchi yake. Anakimbia kwa sababu ya deni ambalo limekuwa lizito juu yake, akaamua kukimbia. Na wewe endapo utamwangalia yule ambaye anamdai na kumuuliza na ulikuwa unamdai kiasi gani, halafu ukamlipia, basi hiki kitendo wewe kinakufanya kuwa mtu bora, mtu mwenye heshima na taadhima mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi suala linarudi kwako, ewe tajiri, ewe mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kakujalia mali nyingi, kakujalia kitu ambacho hakuwapa wengi sana miongoni mwa viumbe vyake, kakupa mali. Ni wangapi miongoni mwa marafiki zako? Ni wangapi miongoni mwa watu wa familiani kwako? Ni wangapi miongoni mwa marafiki zako ambao deni limekuwa lizito kwao, alafu hivi hawawezi hata kuswalia ndani ya misikiti yao, hivi hawawezi hata kutoka ndani ya majumba yao, hivi hawawezi hata kuzunguka wakijihisi amani katika mji wao kwa sababu ya deni? Na unajua vizuri sana, unajua vyema sana ndugu yako au rafiki yako anadaiwa na deni hilo kashindwa kulipa. Basi ni wakati wako sasa, fanyeje kujichukulia hii fadhila kubwa ya kumlipia mwenzako na kujipatia heshima kubwa mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, au tatrud anhu juan. Na kitu kingine kinaweza kukufanya wewe Muislam kuwa mtu bora na mwenye heshima na taadhima mbele zake Allah ni pale ambapo utakimbiza njaa kwa Muislamu mwenzako. Maanake nini? Unamjua ni ndugu yako, ni rafiki yako, hana kazi, njaa kwake imeingia, yani mkewe, wanaye wana njaa kwa sababu baba mwenye nyumba hana kazi, baba mwenye nyumba hana sababu yoyote inaweza kumuingizia riziki. Na wewe fursa hiyo unayo, una miradi mingi tofauti, una pesa nyingi, halafu Unachukua kiasi kidogo na kumpatia ili aingie katika kujichanganya, atafute riziki nyumbani kwake, mdomo uanze kufanyeje? Kufunguka, mkono uingie kinywani. Huu ni wakati wako sasa. Ukifanya tendo hili la kukimbiza njaa katika nyumba ya Muislamu, kukimbiza njaa kwa ndugu yako Muislamu, wewe hiki kitendo kitakufanya kuwa mtu bora mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama anaendelea kusema au takshifa anhu kurba, na pale ambapo utaondoa tatizo lolote kwa Muislamu utaliondoa. Ana maradhi ameshindwa kujitibisha, unaenda kumtibisha. Naam, ana maradhi amejitibisha, lakini amekosa namna ya kugharamia matibabu yake, unamsaidia kwa hilo. Hilo linakufanya kuwa mtu bora mwenye heshima na taadhima mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wapi wale ambao wanataka kuchukua fadhila hizi? Wako wapi wale ambao wanataka kuchukua heshima iliyokuwa kubwa mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala? Wako wapi wale ambao wanataka wapate fadhila zilizopo nyingi, fadhila ambazo hazina kikomo, fadhila ambazo zitakuwa zenye furaha, zenye kuburudisha milele na milele huko akhera? Huu ni wakati wenu, ingieni kwenye uwanja. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Wallahu a'la wa a'lam wa ajalla wa ahkam, wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.